Ni nani tena? Na kapatwa na nini? Alafu hata haemi.
Yaani nasema hivi, sitaki kusikia tena hizo habari zenu. Eti yo Kacholi wewe mtu mzima uowe, mtu mzima ni panda mawe akaota. Sinauleta ni mpanda mawe akaota. Tena mkiendelea na hizo habari zenu na wapia ninaama humu ndani. Bora niende kwa shangazi yangu ashina nkwenya.
Kikacholi kaka yangu, ufike wakati ubadilike sasa. Usifikiri mambo yako unayafanya kila mtu anayapenda. Wewe ni mtu mzima alafu ni wa kiume. Kaza.
Nipishege huko na mimi. Mtoto mdogo mambo makubwa. Na ndio maana ukui kwa kuendekeza huo ukubwa. Sasa nakwambia endeleza na huo ujinga ujinga wako. Eti uoe, unataka kunilipia mahali.
Wewe Zinduna, mbona mtu hapa haonekani?
Nilimwacha hapo amelala.
Nahisi wewe ugonjwa wako ule umerudi tena. Alafu mimi nyumbani nilikuwa na kazi nyingi za kufanya. Alafu nakuja hapa simkuti mtu. Umenisumbua sana.
Pole sana dadangu. Bila shaka wewe ni mgeni hapa kijijini. Natamani sana niweze kujua unaitwa nani na umetokea wapi.
Kakaangu, yaani hapo unavyoniona sikumbuki kitu chochote kile. Sikumbuki naitwa nani wala sijui ninakotoka. Ila niseme tu asante. Hivi unaweza kuniambia kijiji kinaitwaje?
Oh. Kucha Kumi ndio jina la kijiji chetu. Na pole sana. Lakini pia karibu sana nyumbani. Mimi hapa naishi na mke wangu. Lakini kwa sasa ametoka. Kaelekea kijiji cha pili kuwasalimia wazazi wake. Na utaishi na mimi hapa mpaka pale ambapo utarejesha kumbukumbu zako. Lakini nakuomba kitu kimoja tu dadangu. Usiweze kuzurura nje, kwa sababu wakina kijiji wakikuona utaweza kuleta taharuki. Lakini pia wanakijiji wakigundua kuwa unaishi na mimi hapa, utaniweka matatani.
Asante sana kakaangu, na nimekuelewa. Asante.
Zoa, mkeo nimemkuta?
Hapana, mke wangu ametoka. Ameelekea kijiji cha pili kwenda kuwaangalia wazazi wake.
Oh. Akirudi utamwambia Mama Sube alikuja.
Sawa.
Asante.
Naye.
Zinduna, mimi nampenda sana Duma, lakini kila nikikaa naye nikimwangalia sioni kama anaonyesha upendo wa dhati kwangu. Yaani siamini kama kweli ananipenda. Ingawa mwenyewe anasema ananipenda, lakini siamini kama ananipenda kabisa.
Usijali Chabi, mimi na imani Duma anakupenda sana. Ingekuwa Duma hakupendi, isingekuwa mpaka leo mpo pamoja. Ingekuwa kashakuacha, kwa usijali, umesikia?
Atakuja nioe kweli tukaishi wote.
Laiti kama angejua ninavyompenda Duma, asingejaribu kuongea huu upumbavu.
Zinduna, Zinduna, Zinduna. Vipi shogangu, mbona kama haupo sawa?
Amna, niko sawa. Sema kichwa changu kinaniuma sana. Nahitaji kwenda nyumbani.
Zinduna, mara ghafla hivyo.
Amna, nitakuja siku nyingine. Sawa?
Haya sawa, bye. Karibu.
Asante.
Mzoa ndugu yangu, nasikia hapa kijijini kuna binti mgeni, ila watu hawamfahamu wapi amefikia, na nasikia tamko limetolewa, yeyote atakayempa hifadhi au kumkingia mgongo binti huyo, adhabu kali zitatolewa juu yake.
Oh, ina maana Kadala huyo binti hajaonekana popote pale?
Ndiyo, yaani Nzoa, kama ataonekana huyo binti, taarifa zitatolewa kwenye kijiji kichote, na inasemekana itakuwa na dhamira mbaya na kijiji chetu. Kwa hiyo wamesema wazee, tuweni makini kwenye kumtafuta. Mwenye kubainika kuwa amemficha, amemhifadhi huyo binti, adhabu kali juu yake itamkuta. Tuachane na hayo. Mimi acha niende zangu shambani, maana wewe mwenzetu ikiwa mkeo yupo nyumbani hauna time na sisi, ila akitoka story nyingi na sisi. Acha mimi niondoke, mwenzako na fikra. Tutakutana baadaye.
Nimewaiteni hapa ili mje kunieleza ukweli kuhusu swala la huyu binti mgeni aliyefika hapa kijijini. Maana hapa wazee wa kijiji kwa kweli wamechukia na hawaelewi chochote kuhusu huyu binti mgeni aliyefika hapa kijijini. Na kama mnavyojua kijiji chetu kina vigezo na masharti pia. Kwa hiyo naomba tu mnieleze ukweli. Hiki kijiji chetu pia kina tambiko, sio kufikafika tu mtu hapa ghafla. Wazee wanaoshangaza sana huu ujio wake. Pia Zinduna, wewe inasemekana ndio unajua na ni mtu wa kwanza kumuona yule binti amefika hapa kijijini kwetu Kuchakuni. Naomba unieleze ukweli kuhusu swala hili la binti mgeni.
Masubi, mimi mbona sielewi chochote na sijawahi kumuona huyo binti mgeni amefika katika himaya hii ya Kuchakuni. Mimi nahisi wananisingizia, sijamuona kabisa.
Mama Subi, huyu Zinduna mdogo wangu mimi.
Hakuna kitu chochote ambacho anakijua. Na huyo mtu ambaye unasema amemuona, hajamuona. Huyu ndugu yangu ana matatizo ya kusahau. Na huo ugonjwa umemkuta kipindi kwa mdogo sana. Ametusumbua sana. Kwa hiyo mtu hajamuona, ni uongo tu.
Ngoja nipeleke ujumbe kwa wazee, tusije tukaangamia na tusiokuwa na hatia.
Deda, deda mama, deda, deda ma. Na vitu wanakata, wanakata mpwelule, sina stori nayo. Deda, deda mama, deda, deda ma. Karibu.
Asante.
Zinduna, mbona kama hauko sawa? Shida nini? Sijakuzoea kuwa kwenye hali kama hiyo. Au umepigwa?
Amna, ila tu najiuliza hivi, kwa nini kila ninachozungumza kinadharaulika? Hasa hata familia yangu, kila ninachozungumza hawataki hata kuniamini na kudai kuwa na matatizo ya akili.
Usiseme hivyo bana. Wewe mbona huna matatizo yoyote? Miongoni mwa wasichana wazuri hapo Kuchakumi na wewe umo. Zinduna, wewe ni mrembo sana. Alafu ilikuwaje mpaka wakusemea maneno mabaya kama hayo?
Leo kipindi natoka kisimani, nimekutana na mtu amelala barabarani, na nilipojaribu kumsogelea na kumtizama, nikagundua kuwa amepoteza uhai. Cha ajabu, ghafla ameshtuka na kuamka. Nilivyoenda kumwambia Zena, amekataa kabisa na akaniambia sio kweli, itakuwa tu ugonjwa wangu umerudi tena. Ila kweli nimemwona mgeni kwa macho yangu ameingia kwenye mayai ya kucha kumi.
Inaonekana ni kweli hakutaka kukusikiliza tu, ila mimi naamini ni kweli.
Masikio, tumepewa maagizo kutoka kwa mkuu. Chukua hizi ilizi, nenda kufikia kutuna Zinduna.
We Chabi, wacha we mtoto wa kike. Yaani umeshindwa kupitia mlango ambao unakuja kupitia mlango wa nyuma ili uzibe maovu yako, si ndio? Aya, niambie, usiku huu unatokea wapi?
Kwa shoga yangu kupiga stori.
Eti kwa shoga yangu kupiga stori. Shoga gani kupiga stori mpaka usiku wa manane? Usitake kunitia wazimu. Niambie umetoka wapi?
Natoka kwa Duma.
Kwa Duma. Yaani mtoto mdogo una mambo ya kiutu uzima wewe. Kwa Duma? Baba wote yule. Chabi ndugu yangu, baba wote wewe kweli kwenda kulala kwa Duma unarudi usiku wa manane huu? Sasa huyo Duma wako huyo simlazii damu ili amelianzisha na atalimaliza. Kesho asubuhi kabla jogoo kwanza hajawika na muamkie nyumbani kwake. Mshenzi mkubwa wewe. Nenda ndani huko shetani wewe. Nenda ndani.
Duma. We Duma wewe. Hebu toka huko ndani. Hebu sogea huko wewe mshenzi wewe.
Kaka, karibu kaka.
Sina haja ya kunikaribisha. Ninasemaje? Chabi nyumbani hajashinda jana nyumbani, amekuja kushinda nyumbani kwako. Nataka uniambie, mlikuwa mnafanya nini?
Kaka Choli, mimi mbona sifahamu chochote kuhusu Chabi.
We kelele wewe. Yeye mbona mwenyewe ameniambia kwamba ameshinda kwako kutwa mzima na akarudi nyumbani usiku mzito. Alafu unasema kwamba hajafika kwako. Usinifanye mwandazimu.
Kike.
We kelele wewe. Kama nini wewe? Nakwambia kurudia tena huu mdomo wako, huu mdomo wako huu. Nitafanya uongee kama nguruwe. Mshenzi wewe. Yaani unakuja hapo unakitaka, kumbe nyuma yako umeficha mambo ya kipumbavu sana wewe. Shetani wewe. Mhaini mkubwa wewe. Mtazame kwanza sura yake jinsi ilivyokaa. Sasa nakuambia, ninarudia tena kwa mara ya mwisho na ninakupa onyo la mwisho. Nimuone, nisikie Chabi amekuja hapa nyumbani kwako. Utanijua mimi nani, mshenzi mkubwa. Nitakachokufanya utakuja kuambia mpumbavu wewe.
Zinduna, nafikiri unafahamu fika ya kuwa wewe ndo chanzo cha matatizo yote. Sasa basi, ili mimi niweze kuwa salama, lazima niweze kukuteketeza.
Hii ndoto ina maana gani kwangu? Mzoa? Mbona sielewi? Inabidi nitafute mtabiri aweze kunitafsiria maana ya hii ndoto.
Duma, kijana yatima, nilianza na wazazi wako, na sasa muda wako wa kufa umefikia.
Afadhali nimekuona shoga yangu Kidomo. Nina bonge la ubuyu nataka nikupe. Yule msichana mgeni hapa kijijini anayetafutwa na wanakijiji, nimemuona nyumbani kwa Mzoa kwa macho yangu mawili.
Hizi habari umezitoa wapi? Mbona ni nyeti sana? Wewe una balaa wewe.
Na kama unavyonijua mimi rafiki yako, sinaga tabia za kike. Ubuyu nimekupa wewe peke yako. Sasa ninajiuliza huyo Mzoa akija kupata hizi habari na akajua kwamba niliyosema ni mimi, anaweza hata akaniua.
Sema sawa. Sitomwambia mtu yoyote yule, na kuahidi.
Samahani kwa kusimamisha hapa, ila lengo na madhumuni ya kusimamisha hapa ni moja tu. Zinduna, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini. Ni mwanamke ambaye hufanani na yoyote yule. Sasa ni muda mrefu nilikuwa naitafuta hii nafasi ya kuzungumza na wewe, ila nashukuru leo nimeipata na naomba niitumie vizuri. Naomba tu ujue kuwa mimi kama Kitala nakupenda sana tena sana.
Sawa Kitala, nimekuelewa, ila kwa sasa siko sawa, kichwa changu kinaniuma, nataka nikapumzike nyumbani, na nikishakuwa sawa nitakupa majibu yako.
Sawa, naelewa, ingawa sijui huko ulikotoka umekutana na nini, ila tu nikupe pole, lakini pia nisisitize kuwa hakikisha unanifikiria kwa umakini na unanipa majibu yangu sahihi, maana hii nafasi nimeipambania kwa muda mrefu sana. Zinduna, nakupenda, nakupenda sana.
Najua, ila usijali, utapata majibu yako. Naomba niondoke.
Haya basi sawa, nenda kapumzike.
Haya, sawa.
Mzee wa ndugu yangu, mimi nimekuelewa kile ambacho umezungumza, ila hayo maamuzi yako kuwa unataka umsaidie yule binti, mimi sidhani kama hapo sahihi, sababu kijiji chote hizo taarifa nazo kwa yule binti upo kwako, na nadhani umesikia ila za wazee wa kijiji kwa ikigundulika umemkingia kifua yule binti, adhabu kali itafuata. Na aliyesambaza ile taarifa Kikacholi.
Mbonde ndugu yangu, mimi naelewa na najua kuona nikinga mimi ndugu yako, lakini Kama unavyojua ya kuwa yule ni binadamu na ana haki ya kusaidiwa. Sasa nikisema kuwa hata mimi pia nimuache, kwa unavyojua na unavyofahamu hasira za wanakijiji, unahisi atakuwa katika mazingira gani?
Sawa ndugu yangu Mzoa, nimekuelewa. Ila fanya juu chini yule binti mtoroshe. Sababu wahenga wanasema akufaa wakati wa ziki ndiye rafiki. Kwa ushauri wangu.
Zinduna, kwanza asante kwa mua, ila naamini leo itakuwa ni siku nzuri sana kwangu, maana nimefika tu na nimepewa kitu nikipendacho. Lakini pia itakuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa majibu yangu. Naamini leo nitapata majibu mazuri ambayo yatanifanya mimi nifurahi.
Majibu gani hayo tena Kitala? Mbona sikuelewi?
Hebu acha utani wako bwana. Yaani bado hujaacha tu mpaka sasa hivi? Au unataka kunifanya mimi nichukie tena?
Hapana Kitala. Hebu naomba uniweke wazi, maana mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Zinduna, siku chache zilizopita nilikutana na wewe na nikakuelezea juu ya hisia zangu. Ukaniambia kwamba utanifikiria, sijui bado umevurugwa, sijui nini. Nikasema sawa. Na leo nimekuja hapa nikiamini kuwa nitapata majibu yangu. Lakini nashangaa tena mwenzangu unanikana na unajifanya hujui. Hasi makusudi sasa.
Kitala, mimi sikumbuki chochote. Alafu kuhusu mahusiano, mimi kuna mtu ambaye nampenda. Kwa samahani.
Niliamini leo itakuwa ni siku yangu nzuri, lakini kumbe imekuwa tofauti na nilivyofikiria. Kusema ukweli, siku ya leo nimeumia sana. Na sijawahi kufikiria kama inatokea hivi, kwa sababu hii nafasi nimeitafuta kwa muda mrefu sana na niliamini leo itakuwa mwisho na ndo mwanzo wangu wa kufurahi, lakini kumbe bado narudia maumivu yale yale. Asante sana kwa kuniumiza, ila sitaliacha hili lipite. Nitajua nafanya nini.
Nani tena huyo? Vipi kijana?
Mzee Ngatunga, nafahamu unajua ujio wa binti mgeni katika kijiji chetu cha Kuchakumi. Na kiukweli mimi nafahamu kila kitu kinachoendelea.
Yangu, kuna jambo linaniumiza kichwa sana. Unajua wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza mimi ukanisaidia kwenye shida na raha. Kaka, kuna jambo nahitaji uweze kunisaidia.
Mzoa, msaada upi ambao unahitaji? Wewe niambie tu, naweza nikakusaidia.
Kadala, kuna taharuki ambayo ipo hapa kijijini kuhusiana na yule binti. Kiukweli yule binti yupo kwangu, na kinachoniumiza zaidi ni taharuki ambayo wanayo wanakijiji. Pia kuna baadhi ya wanakijiji tayari wameshaligundua hilo. Sasa kuna jambo ambalo mimi nimepanga kulifanya. Nataka nifanye kitu ambacho mimi kitaniweka salama, kwa sababu nikisema nilichekee hili basi wanakijiji wataweza kuniua. Na ninaomba sana tuweze kushirikiana.
Sawa, sasa hebu twende.
Yeah.
Kadala, huyo binti yuko wapi?
Mzee, alikuwa hapa ndipo tulipofanyia tukio. Kama unavyojua mzee, sio kuleta utani na mzee yote wa kijiji. Tafadhali sana mzee, hata mwenyewe mimi nashangaa, sijui wapi kaenda.
Kadala, naona kijana unaleta janja janja yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kama umetumwa kunichunguza mimi mambo yangu ninayoyafanya, siku zako za kuishi ziko chache sana. Usumbufu huu uliofanya, siku nyingine tukikutana utaniambia idadi ya meno yangu. Nacheza na wazee hao.
Duma, naona sasa unataka kunipokonya tonge mdomoni. Sasa nisikilize kwa umakini. Naomba ukae mbali na Zinduna, kwa sababu yule mimi ni kipenzi changu, tena nampenda sana. Sasa kama utaendelea na hicho ulichokifanya, litakukuta jambo baya.
Kwani nani asiyejua hapa kijijini kwamba wewe ni yatima na hauna kitu chochote? Sasa utaweza kweli kumtunza yule mtoto? Hizo mali za kumlipa yule mwanamke utazitoa wapi? Ukiona vinang'aa ujue vimeundwa. Tena endapo utarudia hiki ulichokifanya, tutalaumiana. Naomba unisikilize kwa umakini na uikariri hii sura. Ukiendelea na hiki ulichokifanya, utakapokutana sehemu yote ile, ama zako ama zangu. Nadhani umenielewa vizuri. Nikiwa kama mimi Kitala, ndo nastahili kuwa na yule binti, sio mtu kama wewe ambaye una kitu, yatima au na mali yote, unataka kushindana na mimi? Nadhani umenielewa kwa makini. Toke huko.
Mimi si mganga, lakini matatizo yako yote ninayaona yako hapa. Inaonekana siku za karibia kuna ndoto uliota kwamba unauawa, sawa? Na aliyekuwa akikufanyia hivyo kijana mmoja anaitwa Zoa. Ni wewe? Oho. I see. Na tatizo lingine linaonekana kwamba katika familia yenu kuna matatizo kidogo. Inaonekana familia kama vile inakufanya wewe mtu ambaye kama umepungukiwa kidogo, yani wanakutoa akili. Basi haya matatizo yote yanaweza kutatuka au yakaisha kwa kupitia wewe mwenyewe kama ukiamua.
Kweli Mzee Katundu?
Kabisa kabisa. Ninachozungumza hivi ni kwamba kuna vitu kidogo nataka nikuelekeze masharti. Kama utayaweza haya, nina hakika wewe matatizo yatakuisha. Kwanza, jambo kubwa inatakiwa unipatie nguo ya ndani, kwa maana ya chupi iliyotumika kwa muda, sio mpya. Uilete kwangu, na baada ya hapo matatizo yako yatakwisha. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Na unatakiwa uilete hiyo leo hii kabla jua halijaja.
Hodi Mwanakaya.
Karibu.
Zena, naona unaipambania ndoa yako.
Ndio hivyo, sasa nitafanyaje?
Sawa, wewe bwanako yupo humu ndani?
Hata yupo, katoka toka asubuhi kaelekea shambani.
Zena, fanya haraka wahi kurudi nyumbani kwenu, la sivyo mambo yote yanaweza kuharibika.
Kwa sababu Zinduna kuna mzigo anataka kuchukua, na akishaupeleka tu sehemu husika tunaweza tukapoteza kabisa uhai wako.
Gomba, mbona nashindwa kukuelewa? Ni mzigo gani ambao unazungumzia?
Sio muhimu sana kujua ni mzigo gani. Kikubwa tu wewe ndio unaweza kumsaidia ndugu yako kwa ufanye ufanyavyo. Na kumbuka damu ni nzito kuliko maji. Ukichelewa tunaweza tukampoteza kabisa.
Gomba, mbona niweka kwenye njia panda? Jaribu kunieleza basi nielewe, ni mzigo gani huo?
Nilikuwa nayo tu. Kwa heri.
Huyu mzee naye kaenda wapi tena? Yaani nilivyochoka na uchovu wa safari, alafu nimerudi tena nianze kumsubiria mtu.
Huyu kaenda wapi? Mbona anataka kunichanganya? Kama ni mauzauza, mara sijui ni mzigo, sijui ni nini. Yaani hata sielewi. Kaelekea wapi? Mbona nipo wakati mgumu? Ndugu yangu naye.
Masikio mjukuu wangu. Sasa imefikia muda wa kukabidhi mikoba ya mama yako, na ndio maana kazi nyingi sana ninakutuma wewe mjukuu wangu. Je, kazi niliyokupa ya kwenda kufukia ilizi kwa kina Zinduna ulifanya? Lakini haikufanya kazi ipasavyo. Je, ulivaa nguo za ndani? Namaanisha chupi. Oh. Siku nyingine kama nitakutuma inabidi uvae. Oh, wabiti ali na nyinu bona limbonge nilotite kandela mwana. Oh, oh, mjukuu wangu naweza kuimba? Oh. Sasa inatakiwa kuwa makini kwa kila jambo unalolifanya, kwa maana kijiji hiki sio kizuri. Sio kama unanielewa? Ninapokutuma uwe makini, sawa? Kwa maana kazi yetu hii ni asili sana.
Sasa naogopa nisije nikakupoteza wewe kama nilivyompoteza mama yako.
Shemeji, kwa tukio tulilofanya mimi mwenyewe sielewi. Ni bora tu hata yule mzee alivyokimbia. Ingawa na kijiji wengi kwa wapendi ujua binti mgeni katika kijiji chetu. Lakini najiuliza endapo wazee wa kijiji akishakuja kujua, adhabu gani mimi nitakuja kupewa?
Kwa ulivyonielezea shemeji, hata mimi mwenyewe nakosa amani. Nahisi kabisa ndoa yangu kashaitia doa. Lakini shemeji, wewe hukuweza kumshauri chochote?
Kiukweli shemeji, Mzoa mimi hakutaka kuniambia kitu chochote kile. Hadi akuja kufahamu ukweli tayari mambo yashakuja kuharibika. Na niliamua kuingia kwenye matatizo kwa sababu tu ya urafiki wa kwangu mimi na Mzoa kama unavyojua. Sikutaka tu Mzoa aingie kwenye matatizo peke yake. Lakini shemeji, huu sio muda wa kukaa na kujadili yaliyopita. Kwanza mimi nahofia tu usalama wangu.
Sawa shemeji, lakini naahidi sitolifumbia macho. Amchukua mwanamke mgeni tena aingie naye chumbani kwangu, haitawezekana.
Masikio, mbona Kadala haonekani mtu mbaya kwa upande wetu? Ila sawa, kwa kuwa babu kashasema tunatakiwa kumsikiliza na kuyatendea kazi. Tunatakiwa tukamtia adabu ili aache kutufuatilia. Maana tukisema tuwafumbie macho, wanaweza kutufahamu mambo yetu yote tunayofanya.
Nimekuita hapa uje nieleze ukweli kuhusu huyu binti mgeni aliyefikia hapa kijijini, na pia inasemekana Mzoa akakimbia hapa kijijini. Sasa naomba unieleze ukweli kuhusu huyu binti mgeni na pia huyu Mzoa aliyekimbia hapa kijijini amekimbilia wapi? Na pia Mzoa amevunja miko ya hapa kijijini, na kama unavyoelewa kijiji chetu kina mila na desturi. Sasa Mzoa amemaliza kila kitu hapa kijijini, amevunja miko ya wazee wa kijiji chetu. Sasa naomba nieleze ukweli, huyu Mzoa kakimbilia wapi?
Mama Subi, kiukweli mimi sijui chochote, na mimi ndo nimefika kutoka nyumbani, hata ndani sijaingia, nimekuta kufuli tu. Na unaponiambia nikueleze ukweli kuhusu Mzoa, nahisi mnanishutumu bure tu.
Sawa. Lakini kila kitu kiko wazi, kila kitu kinajulikana hapa kijijini, mpaka wazee wa kijiji wakaniagiza kuja kwako nikuulize. Sasa ngoja nipeleke majibu kwa wazee wa kijiji, ila sidhani kama watapendezeka na majibu yako.
Kimodo, si unakumbuka nikwambia kuhusiana na yule binti mgeni? Yule yule namkumbuka vizuri, ni yeye, wala sijamsahau. Yaani hii siri sio siri tena, wanakijiji wote wameshajua kuhusiana na ujio wake wa hapa kijijini. Yaani mambo yashakuwa lele lele, mwamwa mwamwa. Sasa ninachojiuliza kitu kimoja, hapa kijijini amekuja kutafuta nini na amefikaje fikaje hapa kijijini? Unajua ni swala la kujiuliza. Alafu yule akibambwa na wanaume wanne tu walioshiba maziwa ya mama yao wakamkunyuga safi, anasema alikotokea.
Kacholi, pole.
Asante.
Yaani najiuliza, Kikacholi haukuongopa, maana hata mavazi aliyovaa hayafanani na mavazi ya kijijini kwetu. Yaani hata vile anavyotembea kana kwamba alikuwa anakimbizwa vile, ila tusije tukajizuka hapa likatukuta kama ilivyomkuta Bibi Titi Mohamed. Wahenga walisema bora kunusuru shari kuliko shari kamili.
We nawe uoga wako tu. We.
Zinduna, hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi na ulikuwa na mzigo gani? Na huo mzigo ulikuwa unaupeleka kwa nani? Maana Gomba ashanieleza kila kitu, na unafikiri Gomba akiongea kitu huwa adanganyi? Maana hapa kijijini wanamwamini sana Gomba maneno yake. Kwa hiyo naomba uniambie huo mzigo ulikuwa unaupeleka wapi?
Dazena, mi mbona sielewi chochote? Kwa hiyo mazungumzo unayozungumza ni mageni sana kwangu. Na ni ukweli gani huo unaotaka kujua? Mbona mnapenda nionekane mtu mwenye matatizo wakati niko sawa? Yaani tangia kifo cha mama kitokee, basi nimepoteza thamani katika hii familia. Yaani sina thamani kabisa.
Zinduna, wewe na unataka kunipanda kichwani. Kama wewe unaumwa ugonjwa wa kusahau, basi na mimi hapa nilipo ni mgonjwa. Hivi unaweza kuniambia ulikuwa na mzigo gani? Hivi kwa nini wewe hujihurumii na hiyo hali ambayo ulikuwa nayo? Kwa nini unapenda kila siku kuzuazua mambo? Wahenga wanasema mchuma janga ula na wakwao, ila sasa hivi hapana, nipumzishe. We Zinduna, Zinduna, we Zinduna! Huyu mtoto amekosa adabu. Yaani mimi namuelekeza na naona michizi. Ila sawa, nitamnyoosha.
Haya, unatoka wapi? Maana nimefika nyumbani sijamkuta mtu yoyote. Sasa naona umeanza mambo yako ya kijinga. Baada ya kutulia nyumbani, unaenda kuhangaika huko na wanaume zako. Kama unavyonijua, siwezi kuona mambo ya kijinga alafu nikaakalia kimya. Nadhani unanielewa vizuri.
Ila mimi sikuwa kwa wanaume kwa unavyosema. Nilikuwa pale kwa mzee Chikoti nacheza mdako. Ila wewe tu unapenda kunifokea hata kama kitu sijafanya. Alafu mimi sipendi bana.
Hebu funga bakuli lako. Sasa nafumba macho, nikifumbua nisikuone hapa.
Binti, unaweza ukanielezea unaitwa nani na unatokea wapi? Maana hapa kijiji chetu cha Kichakumi unaonekana ni mgeni.
Mamangu, kiukweli mimi sikumbuki kitu chochote kile. Sikumbuki naitwa nani wala sijui natokea wapi.
Ila kuna muda kama kumbukumbu zinataka kurudi hivi, ila sikumbuki kitu chochote kile. Alafu ili jina la kijiji kama nishawahi kulisikia sehemu nyingine tofauti na hapa kijijini, ila sikumbuki vizuri. Na kila nikilisikia kama kuna kitu nataka kukumbuka hivi, alafu ghafla sikumbuki kitu chochote kile. Yaani mimi mwenyewe kuna muda najishangaa kama unavyonishangaa wewe, na ninashindwa kupata majibu ya maswali yangu.
Sawa, nimekuelewa. Hiki kijiji chetu ni cha Koma. Pia usije ukazagaazagaa tu hapa kijijini, kwa sababu hiki kijiji chetu kuna wazee wa mila, pia kuna walinzi wa kijiji. Usije ukaonekana kwa watu hao. Kwa sasa hivi siwezi kukusaidia wala kufanya chochote, maana naweza kufanya maamuzi yakanitokea puani.
Wapi unaenda? Wapi? Huku unakoenda sio kwema. Nimetokea huko huko, nimemuona yule binti mgeni, tena yuko wangu wangu anakimbizwa. Sasa hapo sijajua anakimbizwa na askari wa kijiji ama anakimbizwa na mizimu, hapo mimi sijafahamu. Tena sura yake inaonekana ina wasiwasi na uoga na amevurugwa. Sasa wewe nenda kaya nawe simo.
Zeina, kumbe kuhusu yule binti mgeni kama alivyokazungumza Zinduna, akaonekana kwamba ana matatizo ya akili, ila ni kweli nimemuona kwa macho yangu mawili, wala sikudanganya, ila kwa vile tu nyinyi hamtaki kumsikiliza Zinduna. Ila Zinduna hana matatizo ya akili kama nyinyi mnavyosema.
Wewe nawe, uwe Zinduna ni rafiki yako na ndio maana unamtetea. Hauna lolote lile, na sitakaa kuja kuamini upumbavu wenu. Kwa kweli, hebu nitokee hapa.
Wala hata ningesikia kwa watu, lakini nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Mzee alimuingiza mwanamke ndani na akalala naye kitandani kwangu. Mzee, nimeumia sana, umeniumiza sana kwa kweli. Oh. Nimeumia sana jamani, nimeumia. Mzee, wewe ndio kunifanyia hivi kweli jamani?
Masikio, kazi niliyokupa ya kumua Kadala umeifanikisha? Kwa nini kila kazi ninayokutuma wewe unazembea? Ha? Kila kazi ninayokutuma wewe unazembea kwa nini? Sasa kutokana na hiyo hali inaonekana hata mikoba ya mama yako mimi tena sito kukabidhi, kwa sababu inaonekana sio mtendaji mzuri wa kazi. Yule kijana Kadara, yule Kadara ni mwepesi sana. Kwa mizinga ninayokupa mimi pale, ukirusha tu mara moja tu hautumii nguvu yoyote. Sasa kinachokushinda kitu gani? Sasa siku nyingine mjukuu wangu nitakapokutuma uwe makini. Sawa? Haya, na ngumi we oh, waino wakulaga nini wakupeleke koliti kunjinja wakakutabe oh yeah, mwana waino ntawine. Haya, kaendelee, nitakapokuhitaji nitakuita. Sawa? Gomba, naona unafukuzia ndege kwenye shamba ambayo nimeliandaa mimi mwenyewe, wala haujatumwa, unajipeleka peleka tu kimbelembele. Sasa nisikilize Gomba, mipango yangu niachie mimi mwenyewe, haipasi wewe kuingilia. Ni kwa nini unaingilia? Nataka jibu, unaniangalia tu macho kudu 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 nini?
Mzee Katunga, sasa nimekuelewa ulichokiongea, lakini siwezi kuacha wanakijiji wa Kuchakumi wakiangamia angali mimi bado nipo hai.
Unafikiri kwamba wewe unaweza ukaokoa hili janga? Unajisumbua. Hiki ndio chumba cha reli. Ukisikia Ngatunga mjukuu na ngumi kutoka Njinjo Kilwa, ndo mimi. Ndiyo mimi. Hauwezi chochote. Ninachokuhakikishia, achana na hii issue. Achana nayo. Nakwambia achana nayo.
Sawa. Unaweza kuwa mkubwa kiumri lakini mdogo sana kifikra. Kwa hiyo sasa fanya chochote unachotaka kufanya, lakini siwezi kuacha wanakijiji wa Kuchakumi wakiangamia ama wakiteketea.
Haya, tutaona.
Zinduna, afadhali tumekutana hapa, maana nilikuwa na mpango wa kuja kwenu. Natumai umepata muda wa kutosha na umepata majibu sahihi kwa ajili yangu.
Kitala, sijapenda kabisa ulichokifanya. Nilishapata taarifa zako kwa umempiga Duma. Kwani Duma ndo kakukosea? Mimi hapa ndio kukosea na sio Duma. Kwa nini uchukue hatua ya kumpiga? Yaani kiukweli sijapenda kabisa ulichokifanya, sijapenda.
Zinduna, hivi unadhani mimi ningeweza kukalia kimya kwa mtu ambaye anataka kuharibu penzi langu? Mtu ambaye anataka kuharibu mahusiano? Na sio Duma tu. Mwanaume yoyote atakaye kugusa wewe hapa kijijini, mimi nitadili naye. Maana siwezi kukubali kuona mtu yoyote akinipokonya tonge mdomoni tena. Nitafanya chochote kile kwa ajili yako.